Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mamlaka zetu za kaguzi, udhibiti na chunguzi, kama nilivyotoka kusema kwa upande wa TAKUKURU na udhibiti wa madawa ya kulevya, ili kuhakikisha uadilifu katika matumizi ya rasilimali za umma, serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha mifumo ya ukaguzi na usimamizi. Lengo lake hapa ni kudhibiti upotevu wa rasilimali za umma, kodi za Watanzania. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na kuziwezesha taasisi zetu za udhibiti, ukaguzi na uchunguzi kwa kufanya mabadiliko katika sheria. Mheshimiwa Rais alielekeza sheria zibadilishwe ili watu wanapobainika wafikishwe mahakamani. Na juzi mmeona katika taarifa hizi wapo ambao walishafikishwa mahakamani na serikali ikashinda. Mheshimiwa Rais aliongeza pia bajeti na rasilimali watu na vitendea kazi. Hatua hizo zimewezesha taasisi zetu za udhibiti kutekeleza kikamilifu majukumu yao na kuwasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kila ifikapo tarehe 31 ama kabla ya tarehe 31. Kaguzi zilizofanyika zimewezesha kubaini mapungufu katika usimamizi wa matumizi ya rasilimali za serikali na kujua thamani ya fedha kwenye miradi ya maendeleo. Vile vile zimewezesha kuimarisha uwajibikaji, kuimarisha taasisi na uwazi katika matumizi, ufuatiliaji na kuchukua hatua stahiki. Aidha, Mheshimiwa Spika, serikali imepokea hoja na mapendekezo yaliyoainishwa na Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma kwa ajili ya kuzifanyia kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema katika hotuba yake. Nitumie fursa hii kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itawasilisha taarifa ile kama ilivyopangwa ya CAG na itafanyia kazi hoja zilizojitokeza. Aidha, nimewaelekeza maafisa masuhuli wote, taasisi zote za umma kujibu hoja hizo na kufanyia kazi mapendekezo kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuwajuza Watanzania kwamba taarifa kama ile ikitolewa kuna kuwepo na hoja za kikaguzi, hoja za kiuhasibu ambazo zinatakiwa kujibiwa. Lakini kuna kuwepo na hoja za kichunguzi ambazo zinabainisha wizi. Mheshimiwa Spika, yale yaliyo na hoja za kiuhasibu nimewaelekeza maafisa masuhuli waweze kujibu, na yale ambayo yana hoja za kikaguzi zilizobaini wizi kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, taasisi zinazohusika za kisheria zitaendelea kuchukua hatua za kisheria na hatua za kinidhamu kwa wale wanaohusika. Katika maeneo ambayo ukaguzi umebaini wizi wa fedha za umma, mali za umma ama hujuma yeyote, nimeelekeza vyombo vinavyohusika kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza na mamlaka za kinidhamu zinavyohusika kuchukua hatua zinazostahili za kinidhamu, za kiutumishi na za kisheria. Na kwenye maeneo ambayo hoja zake ni za kiuhasibu, Mheshimiwa Spika, bunge lako ndilo linalotunga sheria na sisi serikali tunaheshimu sheria. Yale yanayohusisha hoja za kiuhasibu tunawapa nafasi maafisa masuhuli kujibu hoja hizo. Kuna maeneo ni hoja za kiuhasibu ambazo ni upotevu ama upungufu wa nyaraka, ni utaratibu wa utawala wa sheria kuweza kutoa fursa ya kujibu hoja hizo. Na kwa yale ambayo Mheshimiwa Spika, ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza kuanza kufanyika real time audit, kukagua miradi ingali inaendelea kutekelezwa, na kukafanyika ukaguzi wa kichunguzi na pakabainisha upotevu wa mali za umma, hatua za kisheria kwa yeyote aliyehusika zitachukuliwa. Hii ndiyo faida halisi iliyotarajiwa na Mheshimiwa Rais ya kumuongezea meno CAG akague miradi ili aweze kubaini maeneo yanayohitaji kuchukuliwa hatua. Hilo ndo lengo halisi, ili yaweze kuchukuliwa hatua. Mheshimiwa Spika, kwa serikali isiyojali uadilifu, jambo la kwanza ambalo ingefanya huenda isingekuwa na taasisi za kukagua au ingefanya taasisi za kukagua ziwe dhaifu.
Nakagua halmashauri moja, haikagui miradi mikubwa, haina nyenzo, uwezesho wala fedha, alafu na taarifa inaminywa, haitoi uhalisia. Lakini kwa kiongozi wa nchi anayejali uadilifu, Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwa kauli yake alimwambia CAG, unapokagua usipepese macho, usipepese macho. Alimwambia nenda kakague na utoe hali halisi ili vyombo vya sheria viweze kuchukua hatua. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hizo za kuzifanya taasisi zitimize majukumu yao na kuzielekeza taasisi za kisheria kuchukua hatua. Huo ndio uongozi unaozingatia utawala bora, kufanya kazi kwa taasisi, kuimarisha taasisi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza mikakati ya kuhakikisha masuala yote yanayohusiana na uwazi kwenye matumizi ya rasilimali za umma yanazingatiwa. Niliwaelekeza makatibu tawala wote wa mikoa wanapotuma fedha kwenye mawilaya wapeleke nakala ya fedha zilizotumwa kwenye mawilaya kila ofisi ya mbunge, na wabunge wajue fedha zilizofika katika majimbo yao. Miradi ya maendeleo sio siri na wala fedha za maendeleo sio siri, ili tuimarishe uwazi na kutambua thamani ya fedha kwenye miradi yetu. Kwa upande wa utaratibu wa kuratibu malalamiko ya wananchi, Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutekeleza mikakati ya kuhakikisha malalamiko yanapatiwa ufumbuzi kwa wakati. Mikakati hiyo ni pamoja na kuboresha mifumo ya e-mrejesho na kuanzisha kituo cha kitaifa cha mawasiliano ya simu ili kuwezesha wananchi kuwasilisha kero, kupata ufumbuzi na kutoa mrejesho kuhusu masuala mbalimbali kupitia namba 190 na barua pepe mamlaka@pmo.go.tz. Tunataka kila ngazi iwajibike na kutatua kero. Na Mheshimiwa Spika, tumekuwa na vikao kazi vingi na waheshimiwa wakuu wa mikoa, tumekubaliana hayo. Kituo hicho kitafanya kazi kama ngazi ya rufaa kwa maeneo ambako wananchi watakuwa hawajasikilizwa. Hii itaimarisha uwajibikaji wa shughuli wa ushughulikiaji wa kero, malalamiko na mrejesho kutoka kwa wananchi. Na kila wizara wameanzisha jambo la aina hiyo la e-mrejesho ili kuweza kuhakikisha mambo yanayohusu wizara za kisekta na yenyewe yanatatuliwa katika sekta hizo. Nitoe wito kwa watumishi wa serikali, hususani wizara za kisekta, taasisi, tawala za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa kuimarisha mifumo ya kushughulikia kero za wananchi, ikiwa ni pamoja na kuweka utaratibu wa kuwatembelea, kuwasikiliza na kuandaa majedwali, taarifa na kuonesha namna walivyoshughulikia kero hizo. Mheshimiwa Spika, mimi mwenyewe nimefanya hizo ziara. Nitakapomaliza mikoa yote nitarudi kupitia kero moja moja kwenye kila mkoa, na kwa kweli wale ambao watakuwa hawajashughulikia hizo kero watakuwa wamejipotezea nafasi ya kukaa kwenye ofisi.